Tukichelewa kuchukua hatua, wananchi ndio wanaoteseka. Tukichelewa kuchukua hatua, wananchi wanasononeka. Tukichelewa kuchukua hatua, hata Mheshimiwa Rais hatutakuwa tumtendee haki, kwa sababu ametuweka ili tumsaidie kazi, na kazi yenyewe ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata stahiki zao. Kwenye SACCOS baadhi ya maeneo kwa kweli tunakiri kuna changamoto hasa za walimu. Walimu kwa kweli SACCOS zao zinatia huruma kabisa. Tuna kesi pale nyingi tunahangaika nazo na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya. SACCOS za walimu, ndugu yangu Diege pamoja na naibu katibu mkuu, kwenye hili tuweke jicho la kutosha kwenye SACCOS za walimu na taasisi zingine, kwa sababu bado wanadai pesa na bado SACCOS zingine zimefilisika, lakini wanachama bado wanadai. Naamini kwenye hili pia tunaweza tukalifanyia kazi na tukaenda vizuri, kwa sababu wakuu wa mikoa hawa wanapokea changamoto nyingi kutoka kwenye SACCOS hizi ambazo zina changamoto zake, lakini pia kuendelea kuwa wabunifu ili kuweza kunufaika zaidi na ushirika ambao tumeuanzisha.
Changamoto za ushirika bahati mimi nilibahatika kuzijua kupitia kule utumishi wa chama wa miaka 10 kwenye ile idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa, ambapo ni pamoja na kujua mambo yanavyoendelea. Ni wasihi tu, tumeona hapa takwimu mrajisi amezitaja, ni takwimu nzuri, lakini tuendelee kutoa takwimu za ukweli. Tunapotoa takwimu za ukweli zitakuja kuendelea kutusaidia. Kwa hiyo niwaombe wale ambao mtatakiwa mtoe takwimu, basi usizitunge kwa sababu unajua kwamba tu uweze kutekeleza wajibu. Kama bado hujafanya kazi hiyo, basi tushirikishane, tutakusaidia. Tutasaidiana kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na takwimu halisi.
Kwenye vyama vya ushirika tuna tengo la elimu. Ili tengo la elimu, tatizo ni kwamba linatoa elimu kwa viongozi na sio wanachama. Kwa hiyo mwisho wa siku viongozi wana uelewa mkubwa sana, lakini wanachama hawana uelewa wa kutosha. Sasa lazima tutoe elimu kwa wanachama. Na wale ambao tunasema mtakuwa na branches na maeneo kama hayo nchi nzima, lazima yule mwanachama wa chile kule chini aweze kuelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuna obligation kubwa ya kujenga uwezo wa watendaji walioko kwenye vyama vyetu vya akiba na mikopo ili waweze kufanya vizuri zaidi na kuimprove quality ya taarifa ambayo tunaipokea. Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo tumeliona ni eneo la capacity building.
Kazi yoyote unayoifanya ukiwa na takwimu ambazo sio sahihi, pia maendeleo yatakuwa ni duni. Kwa hiyo tumepokea yale mliotuelekeza Wizara ya Fedha, BOT, lakini tumshukuru pia COASCO ametuambia tunavyosogea, lakini pia penye mapungufu. Sisi kama Mwamvuli nadhani ni nafasi yetu sasa pia kuyatendea haya kazi, kushirikiana na serikali ambayo inatusimamia TCDC, tuone ni jinsi gani vyama hivi pia vinaweza vikasonga mbele.
Moja, tumelikagua vyama takribani 1800 na kitu, 1887 vya SACCOS, na mwaka 23, kwa maana ukaguzi ambao tumehitimisha hivi juzi, tumekagua takribani vyama 977. Utaona kwamba kuna gap kidogo, kwa maana ya kwamba baada ya kuanzishwa sheria ile ya huduma ndogo ndogo za fedha na masharti ya kubadilishwa namna ya kuweza kuendesha ushirika katika nchi, kwa maana ya upande wa SACCOS, utaona kwamba baadhi ya SACCOS ziliengua kwa sababu ya kutokidhi vigezo vya kusajiliwa, kwa maana ya kutokuwa na mtaji toshelevu wa kuvifanya vipate sifa za kuendesha shughuli za fedha katika nchi yetu. Kwa hiyo utaona kwamba usajili wa hivi vyama uliviengua vile ambavyo vilikuwa havina sifa ya kukidhi kuendesha shughuli za fedha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi Za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.